Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Nakukaribisha siku ya leo tukazidi kusoma neno la Mungu na tukazidi kujifunza zaidi na zaidi neno la Mungu. Na siku ya leo tunaenda kusoma kitabu cha Ezra mlango wa 5. Kitabu cha Ezra mlango wa 5. Tukasome tujue inasema nini. Basi nabii Hagai nabii Samahani. Basi manabii Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido wakawafanyia unabii Wayahudi waliokuwako Yerusalemu na Yuda. Waliwafanyia unabii kwa jina la Mungu wa Israeli. Ndipo wakaondoka Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki, wakaanza kuijenga nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Na pamoja nao walikuwa manabii wa Mungu wakiwasaidia. Wakati ule ule Tatenai liwali wa ng'ambo ya mto na Shethar-Bozenai na wenzi wao wakawajia, wakawaambia, ni nani aliyewapa amri kuijenga nyumba hii na kuumalizia ukuta huu? Ndipo wakawauliza hivi, majina ya watu wanaofanya ujenzi huo ni nani na nani? Lakini jicho la Mungu lilikuwa likiwaelekea wazee wa Wayahudi au wasiowazuia, hata habari ile imfikie Dario. Ndipo jawabu litakapopatikana kwa waraka. Hii ndiyo nakala ya waraka waliompelekea mfalme Dario na Tatenai liwali wa ng'ambo ya mto, na Shethar-Bozenai na wenzake na wa Kiajemi, na lilikuwako huko ng'ambo ya mto. Walipopeleka waraka huo nao na maneno hayo wakaandikwa ndani yake. Na Dario mfalme, salamu sana, na ajue mfalme ya kuwa sisi tuliingia nchi ya Yuda, tukafika tunako nyumba ya Mungu mkuu iliyojengwa na mawe makubwa na miti imetiwa katika kuta zake, na kazi hii inaendelea kwa bidii na kusitawi katika mikono yao. Ndipo tutawauliza wale wazee, tukawaambia hivi, ni nani aliyewapa amri kuijenga nyumba hii na kuumalizia ukuta huu? Tukawauliza ndiyo majina yao, ili kukuarifu wewe tupate kuandika majina ya watu waliokuwa wakubwa wao. Wakatujibu hivi, wakasema, sisi tu watumishi wa Mungu wa mbinguni, mbingu na nchi, nasi tunaijenga nyumba iliyojengwa zamani sana, yapata miaka mingi, ambao mfalme mkuu wa Israeli alijenga na kuisimamia, kuimaliza. Lakini hapo baba zetu walipomkasirisha Mungu wa mbingu na nchi, hata wakaghadhibika, akawatia katika mkono wa Nebukadreza mfalme wa Babeli Wakaldayo, naye ndiye aliyeiharibu nyumba hii, wakauchukua watu mateka mpaka Babeli. Lakini katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Babeli, Koreshi mfalme alitoa amri ijengwe tena nyumba ya Mungu, na vyombo vya dhahabu na fedha na nyumba ya Mungu alivyovitoa Nebukadreza katika hekalu lililokuwa Yerusalemu, na kuviingiza katika hekalu la Babeli. Vyombo hivyo mfalme Koreshi alivitoa katika hekalu la Babeli, akakabidhiwa mtu jina lake Sheshbaza, ambaye alikuwa amefanya liwali. Naye akamwambia, chukua vyombo hivi uende ukavitie katika hekalu lililoko Yerusalemu, na nyumba ya Mungu ijengwe mahali pake. Ndipo yule Sheshbaza alipokuja akaupiga msingi wa nyumba na Mungu iliyoko Yerusalemu, na tangu wakati ule hata leo imekuwa ikijengwa.
Wala bado haijamalizika. Basi sasa mfalme akiona vyema, watu watafute katika nyumba ya hazina ya mfalme iliyoko huko Babeli, kama ni kweli ya kuwa mfalme Koreshi alitoa amri kuijenga nyumba hiyo ya Mungu katika Yerusalemu, na mfalme atuletee habari ya mapenzi yake katika jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana kwa kuzidi kulisikiza neno la Mungu na kuzidi kujifunza zaidi na zaidi. Tuzidi kumtumainia Mungu kwa kila hatua na kwa kila jambo. Na Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Mpaka kipindi kingine tutakapoendelea. Shalom.